Samia oye! Nakushukuru ndugu Katibu Mkuu kwa kunipa fursa angalau ya kutoa majibu ya baadhi ya changamoto ama kero ambazo wananchi wenzangu wameziuliza. Ya kwanza ni hii ya msitu wa Mgori ambayo naona ni wananchi wawili watatu wameisema. Ni kweli ndugu Katibu Mkuu, hii imekuwa ni kero kubwa kwa wananchi wa Mgori kwa sababu msitu huu unazungukwa na vijiji saba na wameulinda, wameutunza, wamehifadhi tangu enzi na enzi. Mimi wakati ninaomba kura mwaka 2020 waliniambia tunaomba huu msitu uhifadhiwe na serikali kwa sababu sisi tumejitahidi kuutunza lakini tumeshindwa kwa sababu unavamiwa, miti inakatwa, watu wanajenga nyumba, wanalima, lakini unazidi kuisha. Tunaomba huu msitu utunzwe na uhifadhiwe na serikali. Si ndio ilikuwa hivyo ndugu zangu? Kwa hiyo mimi ambacho nilijaribu kufanya, nilienda kuonana na waziri wa utalii wakati huo akiwa ni Dr. Damas Ndumbaro, akatuma maafisa wake wa serikali kuja kuangalia hiki nilichomwambia. Akasema akakuta kina ukweli. Kwa hiyo akafanya mchakato wote wa kuhakikisha huu msitu unahifadhiwa na serikali chini ya TFS. Kwa hiyo mchakato wote mpaka GN ilishatangazwa. Kwa hiyo hivi sasa tunachosubiri ni kuletewa maaskari na tayari walishakuja kipindi fulani wamefanya doria, na tayari kuna nyumba ya ulinzi, nyumba ya maafisa wa TFS ambayo iko katikati ya msitu, inafanyiwa tu marekebisho kidogo, iletewe na baadhi ya huduma ili maafisa waweze kuja kwa ajili ya kufanya doria za mara kwa mara kwenye huu msitu. Na ndugu Katibu Mkuu, kero kubwa ya huu msitu sio wananchi hawa, huwa ni wavamizi kutoka nje ya mkoa huu, wanaotoka wilaya jirani ndio wanaotusumbua sana. Kwa hiyo nina mimi naomba pia na wewe, kwa kuwa bado kero ipo wameieleza, naomba na wewe utaichukua kwa jinsi ulivyoielewa, utusaidie ili tupate nguvu kazi ya kuja kuhakikisha huu msitu unahifadhiwa ipasavyo. Changamoto nyingine ni wananchi waliokuwa wananufaika na huu msitu, hasa kwa maeneo ya jirani waliokuwa wanalima, wanasema maeneo yao pia yamechukuliwa na TFS, yameingizwa kwenye msitu. Kwa hiyo naomba pia hilo nalo TFS watakapokuja waangalie ile kwenye ile buffer zone inayotofautisha maeneo ya matumizi na eneo la msitu, ili eneo la matumizi lisiingiliwe na msitu, libaki kutumiwa na wananchi. Ndugu Katibu Mkuu. Maeneo mengine ambayo yameulizwa ni hili la Mwiganji. Tuendelee kuboresha barabara. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naahidi tutaendelea kusimama kushirikiana pamoja na viongozi wenzangu ngazi ya wilaya pamoja na mkoa kuhakikisha tunaendelea kuboresha miundombinu ili iendelee kuwasaidia wananchi, ndugu Katibu Mkuu. Na kwa maeneo haya kimsingi barabara zilikuwa hazipitiki, hata hii tuliyokuja nayo kutoka Mgori ilikuwa haipitiki kabisa, lakini tumeiboresha hivi sasa inapitika hata kipindi hiki unavyoona cha mvua. Lakini hapa juu ya mlima kuna barabara mbili, moja inatokea Sagara inaenda mpaka Pohama, kijiji jirani walichokizungumza, lakini na nyingine inaingilia Itaja hapa. Zote tumezitoboa na moja inaendelea kutengenezwa concrete ili ipitike wakati wote, kwa sababu ni mlima ambao ulikuwa unasumbua wananchi, na ikifika wakati wa mvua wananchi walikuwa hawawezi kabisa kupita. Kwa hiyo kata hii na kata za jirani zilikuwa zinatengwa. Lakini ndugu Katibu Mkuu, wananchi wameeleza pia kuhusu maombi ya fedha kwenye kituo cha Pohama, ile zahanati ya Pohama. Hapa sizungumzii Katibu Mkuu kwa sababu umeshaona hali ilivyo na hitaji kuu la wananchi. Hata mimi na mwenyekiti wetu alikuja pia akatoa machozi. Hata wewe nilikuona pale ukitoa machozi tukiwa tumekaa ulipokuwa unapokea taarifa. Na mimi nikianza kukizungumzia hiki kituo na bubujiko na machozi, sitaki kuzungumzia. Naomba kuzungumzia tu kwenye kile cha Pohama, ndugu Katibu Mkuu. Kituo kile cha Pohama sisi kwenye halmashauri tulikiombea shilingi milioni 150 kwa bajeti hii ya mwaka huu. Kwa hiyo kama bajeti ile itapokelewa na tukapata fedha, basi fedha zile zikija shilingi milioni 150 zitakwenda kusaidia kupaua kwenye lile jengo. Lakini pia hivi karibuni mimi binafsi tulikutana na wabunge wa mkoa wa Singida na waziri wa TAMISEMI. Nilimweleza kuhusu hilo boma, nikamweleza na hili hapa. Ameniahidi pia atatusaidia kupata fedha ili tuweze kupaua. Lakini ndugu Katibu Mkuu, kwa kuwa leo uko hapa, naomba na wewe pia utusaidie kwa nafasi yako kusukuma ili tuweze kuondoa hii kero, kwani inakiumiza Chama cha Mapinduzi kwa majengo hayo kuendelea kubaki hivi. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana, lakini niongeze moja, ndugu Katibu Mkuu.
Hapa tulipo kuna kata ya jirani inaitwa Mogonga. Kuna shule ya sekondari Mogonga mawili ya mabweni mawili. Shule hilo iko katikati ya huu msitu unayezungumzwa wa Mgori. Ina mabweni yale yamepauliwa, imebakia tu kuyamalizia finishing, ambayo nadhani kama milioni 100 hivi kwa kuyakamilisha. Kwa hiyo hilo nalo naomba niliraise, tuwasaidie wale wananchi, kwa sababu wananchi wanatembea umbali mrefu sana, watoto wale kwa kufuata elimu, na wakati mwingine wanashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya changamoto ya mazingira walionayo. Hilo nalo naomba tulichukue, ndugu katibu mkuu, niliwasilishe kama mwananchi wa Singida Kaskazini, tushirikiane na wewe kuwasaidia kulitatua tatizo hili. Nashukuru sana.
Haya, TARURA njoo tuambie daraja.